Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi, na taarifa hii ambayo nitakuwa na kuchezea muda mfupi ndio itajenga msingi wa mjadala ambao tutakuwa nao hapa studioni. Je, kunani shuleni? Kwa sababu hivi majuzi kumeshuhudiwa taarifa kadha wa kadha na tuseme vurugu za wanafunzi ambayo imesababisha shule kufungwa. Lakini wacha nikupe taarifa hii kwanza kabla sijawakaribisha wageni hapa studioni ambao nitakuwa nao hapa muda mfupi. Wizara ya Elimu nchini inakumbwa na changamoto baada ya shule mbili za upili kufungwa kwa muda usiojulikana. Shule ya upili ya Chemalul katika kaunti ya Kericho ilifungwa siku ya Jumatano muda mfupi baada ya wanafunzi kurejea kutoka kwenye mgomo, huku shule ya upili ya wasichana ya Nakuru Girls ikifungwa jana baada ya wanafunzi kudaiwa kudinda kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Mike Kialo anatupasha mengi zaidi kuhusiana na migomo ya wanafunzi.
Ni misururu ya migomo inayozikumba shule za upili katika eneo la Bonde la Ufa, kipindi hiki ambacho shule zinaelekea kukamilisha muhula wa pili. Shule ya upili ya wavulana ya Chemalulu iliyoko Belgut, kaunti ya Kericho, ikifungwa kwa mara ya pili mtawalia baada ya wanafunzi kurejea shuleni wiki mbili zilizopita. Wakati huo kukishuhudiwa uharibifu mkubwa wa vyakula na vifaa vingine ndani ya shule hiyo siku ya Jumatatu, sababu kamili ya wanafunzi hao kugoma ikisalia kuwa kitendawili.
Shida ambayo sisi wazazi tunaona ni hasara ambao wanapatikana kwa hii shule kila mwaka. Lazima uchunguze kabisa, sababu hasara ambayo imetokea kwa shule, wazazi wamepata hasara sasa, na watoto walitoka juzi nyumbani.
Aidha, baada ya uharibifu huo siku ya Jumatatu, wazazi walifika shuleni jana Jumanne kutathmini hali, ila walizuiliwa kuingia ndani ya shule hiyo. Vilevile wanahabari wasiruhusiwe kupiga picha ndani ya shule. Kwa sasa uchunguzi ukiwa unaendelezwa kubaini chanzo cha migomo katika shule hiyo.
Tunataka tujue tu ni sababu gani watoto walikoma juzi na wamefanya destruction kubwa sana jana usiku.
Wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Nakuru waliruhusiwa kuelekea nyumbani hii leo baada ya kuvamia chumba cha mitihani jana usiku. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Rose Menjo na mkuu wa elimu katika kaunti ya Nakuru Victoria Mulili wakithibitisha mitihani yote ya mwisho wa muhula iliharibiwa pamoja na vifaa vingine kwa kile kilichoonekana kama njia ya kuepuka kufanya mtihani wa mwisho wa muhula.
Katika kila sekta mambo imebadilika. Katika sekta ya mashule, ile kitu tunataka sasa tuangalie hivi visa vya aina hii kutoka kwa mashule. Inafika wakati tuanze kufikiria huenda ikawa si wanafunzi, ama kama ni wanafunzi wanatumiwa kwa njia nyingine, kwa sababu tunajua vyuo vingi sahii wanasema kwamba serikali haijawasilisha pesa ya matumizi. So huenda ikawa ile side effects za kukosa pesa zina trickle down to wanafunzi.
Mike Chelo, TV47.
Naam, asante sana Mike Kialo kwa taarifa hiyo kuhusiana na kunani shuleni. Manake ni taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari hivi karibuni, na tayari naona wageni wameshafika hapa studioni. Labda kuanza tu kwa kuwatambulisha, ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Salim Suleiman ambaye ni mwalimu katika shule ya Kahario Girls, na upande wa pili ninaye Alfred Weku ambaye ni mwanasaikolojia, na pia nitakuwa najiunga naye George W. Sikulu ambaye ni afisa mkuu mtendaji chama cha wazazi nchini. Yuko njiani, atakuwa anajiunga nasi muda mfupi kuanzia sasa, na ningependa tu kuwahusisha katika mada hii komavu, mada ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, kuna nini shuleni? Ni swala ambalo linaendelea kuibua maswali chungu nzima, na tukiangalia kwa umakini zaidi, shule mbili ni shule za wasichana, na haya ni matatizo ambayo yanakumba wanafunzi hasa wanafunzi wa bweni. Ningependa kwanza kabisa kusikiliza kauli yenu kuhusiana na matukio ambayo yametokea na kugonga vichwa vya habari. Nikianza nawe Salim Suleiman, wewe unafanya katika shule ya wasichana Na ningependa kusikiliza kauli yako kwa sababu shule ya upili ya Nakuru Girls High School ni miongoni mwa shule ambazo kulikuwa na riot mwendo wa usiku baada ya kumaliza masomo ya usiku. Na katika barua ambayo ilitiwa saini na mwalimu mkuu Rose Menjo, inasemekana kwamba wanafunzi waliharibu mtihani wao waliotakiwa kufanya. Matatizo ni yepi hasa ambayo inasababisha wanafunzi kuchoma makaratasi ya mitihani?
Kwa hivyo ndugu yangu Paul, asante sana kwa kunipatia fursa hii na hata kwa kunialika kwenye vyombo vyenu vya studio ili tupate kuangazia suala hili la migomo kwenye shule zetu.
Naam.
Na kabla sijaanza, ningependa kuleta salamu kutoka kwa walimu wenzangu kutoka shule ya upili ya Kaharo, mahali ambapo nafanya kazi, na pia walimu wote wa gatuzi la Murang'a na pia walimu wote kwenye taifa hili ambao wanatizama mjadala huu siku ya leo.
Naam.
Ni jambo ambalo linahuzunisha sana kwa sababu tumeona kuna uharibifu wa mali ambapo tunaona watoto wao wanateketeza vitu anuwai kwenye shule zetu. Ni swali ambalo kwa mtazamo wangu linajibu na jibu liko wazi kabisa na kila mtu anaona hili jibu kwamba video ambayo tumetoka kuicheza sasa hivi, ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube utapata kwamba walikuwa wamenasa sauti za wale wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Nakuru, na kuna maswala mawili ambayo yalikuwa yanajitokeza pale, ya kwamba mwanzo kulikuwa na swala la chakula, pili kulikuwa na swala la burudani entertainment, alafu tatu kulikuwa na swala la mitihani ile tunaita examination pressure. Kwa mtazamo wangu ndugu yangu, nikiangalia haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuangaziwa kwa njia ambayo inafaa na kuzuia migomo hii kufikia mahali ambapo imefika. Ukiniruhusu, nitazungumzia mwanasaikolojia mmoja ndugu yangu ambaye anaitwa Howard, ambaye amewaweka wanafunzi kwenye vitengo mbalimbali. Anasema kwamba kuna wale wanafunzi ambao wanapenda logic, wale mantiki, wanafunzi ambao wanapenda hesabu tu. Kuna wale ambao wanapenda kusikiliza, kutizama. Ukiingia kama mwalimu kufunza darasani, akiona cheti pale, akiona video, mwanafunzi kama huyo kuelewa kwake kunakuwa rahisi sana. Lakini mwanasaikolojia huyu kuna jambo ambalo amezungumzia ambalo kwangu nadhani ndicho kiini, ya kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengi, asilimia kubwa, wanapatikana kwenye kile kitengo cha musical and rhythmic intelligence, ya kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao tuko nao shuleni wanapenda sana wakati masomo na maisha yao ya kielimu yakienda katika ule mrindimo wa kimziki. Na nitakupatia mfano bora sana ndugu yangu. Walimu wa Kiswahili ambao wananitizama sasa hivi wanajua kwamba tunapofunza maswala ya konsonanti, aina za konsonanti, ukimwambia mwanafunzi ya kwamba kuna pa, ba, ta, da, ja, ka, ga, ni aina za konsonanti hizo, ataelewa ndio. Lakini somo hilo ukaligeuza uweke mrindimo wa kimziki, umwambie kuna pa, ba, ta, da, ja, ka, pa, ba, ta, da, ja, ka, ga. Kwanza unaweka pale mbwembwe kidogo. I'm telling you for sure kwamba ndugu zangu, kile kipindi ama lile somo linakuwa ni la kufana na kunata kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Na ndio maana unaona kwamba wanafunzi wengi ambao wanagoma, tatizo lao kubwa ni maswala ya entertainment. Na hilo ni swali ambalo ndugu yangu tukiangazia haswa kwa wale ambao ni wasimamizi wa shule, ni mambo ambayo yanastahili kufanywa kwa wanafunzi ili tuwaelewe, tuende kwenye kiwango kile ambacho wale wanafunzi wetu walipo. Kama ni maswala ya entertainment, sio kitu ambacho ndugu yangu tunafaa kuenda mbinguni kuomba ya kwamba hebu tusaidiwe ili tupate kuwapatia wale wanafunzi ile nafasi yao. Jambo la pili ningependa kusema kwamba je, na ni yule mzazi pia amezungumza, kuna yale mambo ambayo ni ya nje ambayo labda yanapelekea wanafunzi wetu kugoma. Je, kuna mchango wa serikali katika kupelekea wanafunzi kugoma? Ni swali ambalo lina mawanda marefu, lakini kwa kifupi ni kwamba mbona wanafunzi wazungumze kuhusu chakula? Nani ambaye ananunua chakula katika shule zetu? Zile hela ambazo zinanunua chakula zinatoka wapi? Sasa hivi ukiangalia walimu wakuu wanataka kufunga shule mapema kwa sababu ya ukosefu wa pesa, kwa sababu ule mgao ambao unapaswa kutoka kwenye serikali kuu, kwa kimombo wanaita capitation, kwenda kwa mashule, zile hela hazifiki, na hata zikifika zinafika chache sana. Kumaanisha kwamba Athari zile zinaenda moja kwa moja hadi kwa yule mwanafunzi ambaye yuko pale shuleni. Ya kwamba kama serikali basi haiwajibiki, ule usalama wa mwanafunzi pale shuleni unaathirika kwa njia kubwa tena zaidi. Kuna wale walimu ambao wameajiriwa kwa kandarasi tunaoita BOM, na wanategemea pesa kama hizi ili wapate kufanya nini? Ili wapate kulipwa, ndugu yangu. Wakati pesa kama zile za capitation hazifiki, basi unapata kwa kiwango fulani mwanafunzi yule anapata kuathirika tena pakubwa zaidi. Ili kwamba ule usalama wake wa hisia na usalama wake wa saikolojia unapata kwamba hauko katika ile hali ambayo inastahili, ndugu yangu. Naam.
Umetaja maswala kadha wa kadha kuhusiana na sababu labda huenda zimechangia migomo hii kufanyika.
Naam.
Na ningependa nisikilize kwake Alfred Weku. Lakini kabla sijaelekea kwa Weku, umetaja swala la entertainment na ukataja swala la serikali.
Naam. Naam.
Entertainment ambayo unazungumzia ni entertainment ile ambayo inafaa kufanyika wakati wa wikendi, wanafunzi kujiburudisha, ama ni entertainment wakati wa mafunzo?
Asante sana ndugu yangu kwa hilo swali. Ukiwasikiliza wanafunzi wanavyozungumza na hasa ile video ambayo imechezwa pale, na ukisikiliza pia maoni ya wanafunzi, ni kwamba wakati wa wikendi kuna wakati ambapo wanafunzi pia huchoka, ndugu yangu, kwa sababu ya masomo. Kwa sababu ukiangalia huu mtaala wetu ambao tunafunza sasa hivi wa 844 ni mtaala ambao mwalimu ndiye ambaye anasema mbele, nyuma, kushoto, kulia. Mwanafunzi hana lake. Na ndio maana huu mtaala mpya wa CBA, wa Competence Based Education CBE, unataka kumuhusisha mwanafunzi katika masomo. Kwa hivyo ile burudani ambayo wanafunzi wanazungumzia ni ile burudani ambayo huwa inakuja kwenye wikendi. Na ndio maana ndugu yangu Paul utagundua kwamba baadhi ya shule, hasa shule za kitaifa, wameanza kuwahusisha wanafunzi katika kuona habari wakati mida ya saa 1. Unajiuliza ni kwa nini usimamizi wa shule uamue kwamba inapofika saa 1 wanafunzi wanapatiwa nafasi ya kuona ama kutizama habari kabla ya kwenda darasani. Jiulize ni kwa nini wasimamizi wa shule, hasa shule hata za wavulana, ni kwa nini wameamua wakati ambapo Premier League imeanza na hasa wakati ambapo kuna ile michezo ambayo inaleta mihemuko, kwa mfano kati ya Man U, Manchester United na Arsenal. Mbona wavulana wale hata kama ni wakati wowote ule lazima watapatiwa nafasi waende watizame, kwa sababu kuna ule uelewa ya kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao tunao wako katika ile kategoria tuliyosema ya yule mwanasaikolojia ya kwamba wako kwenye kategoria ya musical and rhythmic. Ushapata ndugu yangu? Kwa hivyo kujibu swali lako moja kwa moja ni kwamba ni ile burudani ambayo inastahili kuwa kwenye zile siku za wikendi ambayo utapata baadhi ya shule, na hapa ndipo ambapo ndugu yangu unakosa kuelewa, baadhi ya shule hazifanikishi kuwawezesha wale wanafunzi kupata muda wao. Wewe jiulize ndugu yangu, mwanasaikolojia mwenzangu hapa, tukimaliza kipindi hiki anapoingia kwenye gari lake, jambo la kwanza atafanya ni kuwasha redio kwenye gari. Kwa nini? Kwa sababu binadamu ndivyo tulivyo. Wewe ndugu yangu, baada ya studio ukielekea kwako nyumbani jioni ya leo, ukifika tu pindi nyumbani hivi, jambo la kwanza mwanzo ni kuwasha TV, televisheni, ama uweke muziki kidogo. Mbona tuwanyime wanafunzi kama sisi watu wazima?
Kumaanisha pia walimu wamefeli.
Usimamizi kwa kiasi wa shule.
Usimamizi wa shule. Acha nisikilize kauli yake Alfred. Sijui kama unakubaliana na kile ambacho Salim ametaja hapo. Maswala chungu nzima ambayo inawakumba wanafunzi katika vyuo.
Yeah, ndio. Asante sana kunikaribisha. Kwanza ningetaka kusema ya kwamba jambo la muhimu wa Kenya wanatakana wafahamu ni kwamba dunia sahii ni kama village, ni kama mtaa. Dunia, mtoto akitaka kuona ama mtu yoyote akitaka kuona chenye kinafanyika Amerika anaona. Kwa hivyo tabia ziko zinafaa sasa kila mtu aweze kujua ni tabia gani mtoto anaona iko mahali fulani na haitekelezwi hapa. Kwa sababu saikolojia ni nini? Saikolojia ni masomo ya vile binadamu anafikiria, vile binadamu anajihisi na vile binadamu ana behave, vile binadamu tabia zake. Je, hizi shule Wanasaikolojia uko kiasi gani ya kwamba wanafunzi waweze kusikizwa vizuri, waweze kujulikana hisia zao ziko vipi, feelings na tabia zao ziko vipi. Je, tuko na idara ya kusimamia wanasaikolojia katika Ministry of Education, ndipo kila shule iwe na mwanasaikolojia asiyekuwa mkufunzi ama mwalimu? Kwa sababu ningependa kuchangia tu shida zenye tumeona katika idara yetu ya saikolojia, kwa sababu wanasaikolojia ama department ya psychology imekuja Kenya hivi karibuni, hivi juzi, ya kwamba wakati imejulikana kwamba saikolojia huko nje inafanya vizuri zaidi na wanasaikolojia ndio wanalipwa pesa mingi zaidi. Sasa Kenya inaingia polepole, lakini wanasiasa wamezuia saikolojia izimee ikaingia, kwa sababu inajulikana the psychologist is a counselor. Because for example, we say Jesus Christ was a counselor. Psychology is being able to know what is happening in the life of that person, what is happening in the life of that child. So what my brother has said is very true. It's only that he has not added on why these things are happening. The schools only realize that things have blown to a level of exploring or exploding before they knew ni nini ilianzisha. Lazima chanzo kijulikane. Chanzo kitajulikaje? Chanzo huwa inajulikana kwa kuhoji mwanafunzi mmoja mmoja. Je, wajihisi vipi? Je, wafikiria nini? Thought processes. Ukiona wanafunzi wamefika kiwango ya kufanya machafuko kama haya, huwa wametoka mbali sana. Wameongea kwa vikundi vikundi, wamejaribu kuongea kwa administration ya shule, haijawasikiza. Then wanaamua wacha tuende tufanye, kama ni mbaya ni mbaya. Tufananishe na yale yamefanyika na Gen Z wakati kuanzia mwaka uliopita. Mbona serikali haikuweza kuzuia? Ni kwa sababu watu wa Kenya youth wako na issues ambazo wangependa wa air out, because psychology encourages one to talk and to be listened to. The qualities of a psychologist, the first one is you must be a good listener. Who listens to these students? Schools that have a psychology department independent, not at a psychologist is the one teaching mathematics and is the one again counseling students. It won't work because that is the dual relationship. You can't be the teacher and you are the psychologist to that student. He will not even listen to you. So the Ministry of Education should come to the board of counseling and psychologists within the Ministry of Health, get ideas on how the psychology department or counseling can be infiltrated within the Ministry of Education and down, cascade down, iteremke sasa ifike kwa mashule. Kwa sababu ninapoongea hivi ninatumia mifano za wanafunzi wenye wanaletwa kwa mahospitali zenye tunafanya. Kwa sababu watu wengi wanaleta wanafunzi sasa mahospitali ama kwa counseling centers. Utapata mtoto akishare na wewe anakuambia mimi nime struggle na hii issue, kwa mfano ya kuvuta bangi ama ya kutumia madawa, lakini mzazi wangu hajui. Ningependa unisaidie niweze kuacha, lakini mzazi wangu akijua itakuwa vibaya. So there are so many issues going on within the families, and vitu nyingi zinafanyika hata pia shuleni zenye hata walimu hawajui. Wanashtukia tu kama everything is, kila moshi sasa inatoka, ndio wanashtukia wanasema, oh, hebu sasa tuchunguze ni nini. Alafu wizara inapeleka wachunguzi pale. Wachunguzi hawa ni wachunguzi aina gani? Ukipeleka wachunguzi wamesoma politics, watachunguza nini shuleni? Ukipeleka wachunguzi wamesoma education, they will only talk about pedagogy and what of a child.
Naam.
What do they know about the psychology of the student? The same thing goes to the government. We have issues. We see very bizarre things happening from even parliament. We see things happening with politicians. These politicians, do we have a person response? Tuko na mtu mwenye anasimamia saikolojia kwenye bunge? Tuko na mtu mwenye anasimamia saikolojia si kama State House? Because State House we should be having Advisors to the president who are psychologists. Do we have one? We don't have. That's why you see politicians wana tabia zenye hata tukiangalia kama wanasaikolojia tunashindwa. Huyu ndio angefaa awe mtu fulani katika serikali kweli? Kwa sababu psychologists tunaangalia akili ya mtu. Mtu akiwa na the frontal part of the brain iko na issue, hormones zenye zinapita pale ziko tofauti. Huwezi kumpa akue yeye ndio anasimamia wizara fulani, ataharibu.
Kuna swala pia ambalo Salim alikuwa ametaja kuhusiana na wanafunzi kutazama taarifa za habari kwenye runinga.
Yes.
Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo, kwa sababu vyombo vya habari vinapeperusha matukio mbalimbali.
Ndio.
Kuna matukio kama ya mauaji ambayo yamefanyika huku nje, labda shule zingine kuchomwa.
Yes. Ndio.
Itachangia namna gani katika kuboresha akili ya mwanafunzi?
Sasa ni vile tu nilisema dunia ni sahihi unaiangalia kama unaangalia estate ama unaangalia village. It's a global village. Ya kwamba mambo yanayotokezea mahali popote watoto wanaona. Mimi ninataka tu kuangazia mambo ya, kwa mfano, the way politicians behave. Students are also watching. They are copying. We are role modeling. Sisi ni role models. Politicians ni role model. Sasa mtoto akiona MP fulani ndio anapiga nini mateke, anapiga mayoyo, anaona parliament watu wanapiga meza na nguvu, hata wanafunzi pia wanataka kuwa hivyo. Vile kwa mfano juzi watu walienda barabarani waka riot. Hawa wanafunzi wamekopi nini? Si wamekopi mambo ambayo hayafai. Hatujui nini wanapanga, hatujui.
Je, ni sahihi sasa kutazama runinga kuona taarifa za habari ama sio sahihi?
So ni sahihi, lakini kuwe na moderation, waambiwe hizo mumeona ndio tunataka msifanye.
Naam.
Waelewa? Mumeona hiyo, hey. Psychology iwe na mwelekeo ya kwamba sasa wameona hizo vitu ziko traumatizing, because tuko na kitu inaitwa trauma. Mwanafunzi anaoona manyumba zimechomeka mahali ama watu wanapigana ama gari imeanguka, ina affect huyo mtoto, inaitwa vicarious trauma ama secondary trauma. Imemuingia pia kwa akili. Atalala akifikiria vile aliona watu wakipigana. Yeye sasa itakuwa ni kama trauma ameona nyumbani wazazi wakipigana. Is the same thing. Ameona news watu wamepigana, naye pia zitamu affect. Either aanze kupigana ama aulize maswali, ni nini ninaweza fanya ili nifanye vile hao wamefanya. So atakopi na atafanya hivyo hivyo. So jambo la muhimu ni wizara ya elimu iwe na mpango mzuri wa kucounteract, yani kukataza hizi vitu watoto wanaona. Na pia wenye bado ni wadogo, kama hawajaona TV, labda wanaona vitu kwa gadgets kama simu, waelezwe ubaya wao. Wazazi sahihi hawana nafasi ya kukaa na watoto kuona watoto wanaona nini. Cases nyingi nashughulika nazo katika hospitali zenye nafanya kazi ni kwamba watoto wako na addiction kwa pornography. Hizi pornography wanaziona vipi? Wanaziona kupitia kwa vifaa kama simu.
Simu.
Ama utaona shule zingine sasa wamesema turuhusu watoto wetu waende hata na laptops. Hizi laptops ziko na access na kila mahali. So mtoto anakuja hospitali wakati mnapata ile private space, because counseling inatakana ifanywe kwa vitu vitatu. Number one, confidentiality, yani siri ya mtoto, kwa sababu kila mtu ako na siri yake. Ni mwanasaikolojia peke yake mtoto anaweza ambia siri yake.
Naam.
Hawezi ambia hata mzazi, hawezi ambia mwalimu. Jambo la tatu ni empathy. Muhurumie huyo mtoto, umsaidie, because sympathy iko tofauti na empathy. Sympathy ni yenye mtoto akilia, we pia walia. Mimi nikilia mahali nafanya kazi, nitafutwa kazi. Hata kwa board ya counseling nitatolewa. Empathy. Number 3, non-judgmental.
Naam.
We wakati unafundisha mtoto, alafu mtoto amekuja unaona anakuambia mimi nilikuwa kwa mfano niko na tabia ya nikiwa kwa room yangu nikisikia kidogo libido inanisumbua, yani msukumo wa binadamu wa kutaka mwanamke na mwanaume, ati huwa nafinya mguu yangu ya tatu, unamchapa kofi. Sasa wachapa huyu mtoto, we mwalimu, kwa nini? Hujui ya kwamba huo ni msukumo ambao ni natural, kila mtu ako nao. The best thing ni kuguide huyu mtoto. Ukisikia msukumo kama huu ukija hivi na hivi ndio unatakana ufanye. So you don't judge the child. So these are the differences between A child brought up in a psychological, yani utofauti ulioko kati mtoto aliyelelewa katika environment ya psychology ama psychological usaidizi wa psychology na mtoto anayelelewa katika msaada wa walimu peke yake wenye wamesomea ualimu. So tunahifadhi, tungependa serikali iweke maanani jambo la kwamba education ichanganywe sana na watu wenye wanasaidia watoto mambo ya saikolojia, na saikolojia ianze kufundishwa watoto wakiwa wadogo. Kwa mfano trauma, vitu kama wazazi wamekufa ama watoto wameshuhudia trauma kwa familia yao, wamepoteza relative, hawa watoto wanakuwa supported vipi? Mtoto anapewa siku moja kwenda kuomboleza, loss and grief, anarudi shule baada ya siku moja. Huyo mtoto ameomboleza ya kutosha kweli? Hajaomboleza ya kutosha. Number 2, mtoto ametoka nyumbani kwao, familia yao wanavuta bangi ama wanakunywa pombe. Nyinyi mnaambia huyu mtoto, wewe kwa nini unavuta? Hiyo kitu iko kwa genes tayari. How do you remove the genetic predisposition ya hizi vitu kama hizi? Aya, mzazi amejazia mtoto nyumbani vifaa 8. Juzi nimeenda kwa nyumba fulani, mtoto ashiki kitu. Yeye hata akiwa shuleni ako kwa laptop, mambo ya ako na addiction kwa laptop, internet. Umeenda kwa nyumba ya mzazi unapata mtoto ako na simu moja, ako na laptop, ako na mashini hizi za kucheza za Nintendo or whatever. Two of them, unapata mtoto TV iko pale. Ukihesabu hivyo vifaa ni vifaa kama 7.
Kumaanisha pia wazazi wamefeli katika hili shughuli.
Wazazi wamefail.
Naam. Salim, kuna swala ambalo limetajwa hapa kuhusiana na wanasaikolojia kuwepo katika shule, na nafahamu kwamba kuna zile clubs ambazo zipo katika shule tofauti tofauti.
Naam.
Sijui kama katika shule ambayo wewe unatoka kuna afisi ya clubs tofauti tofauti ambayo inahusisha wanafunzi katika masuala ya saikolojia.
Naam. Kwa hivyo mwanzo ningependa kukubaliana na ndugu yangu hapa mwanasaikolojia kwamba ni vyema Wizara ya Elimu kuhusisha wanasaikolojia kwa sababu wajua hiyo ni taaluma yao. Walimu kwenye vyuo vikuu tunafanya saikolojia kama kozi, na ni kozi ambayo inasomwa kwa miezi 3 na umemaliza. Kwa hivyo yale ambayo tunaangazia pale kwenye vyuo vikuu sidhani kama ni maarifa ambayo yanatosha. Kwa hivyo ningependa kukubaliana naye kwamba ni jambo ambalo linafaa kufanywa. Kurejea kwenye swali lako ndugu yangu, ni kweli kwamba kuna vyama kwenye shule ambavyo ningependa tuelewe tunapoendelea kwamba walimu ndio ambao wanaongoza hivi vyama. Walimu ndio ambao wanaelekeza wanafunzi kwenye hivi vyama. Sawa sawa? Na hata kabla ya kufika kwenye vyama, ningependa tu niruhusu nikutajie mambo kidogo tu ya kwamba kama kuna mtu ambaye anatagusana moja kwa moja na yule mwanafunzi na yule ambaye ako na muda mwingi sana na mwanafunzi ni mwalimu.
Mwalimu.
Kwa sababu tunapofunga shule vile ambavyo ndugu yangu hapa amesema ni kwamba wazazi mara nyingi kwa sababu ya kazi hawapati ule muda wa kuketi chini na kuzungumza na wao. Lakini wanapokuja pale shuleni, mwanzo tuna yule ambaye anaitwa mwalimu wa darasa, class teacher. Natumai unakumbuka class teacher wako ulipokuwa shule ya upili. Yule mwalimu ako na jukumu pale darasani kuhakikisha kwamba kama kuna mwanafunzi ambaye ako na matatizo yoyote ya kihisia, kisaikolojia, usalama wa kimwili, ya kwamba apate zile taarifa tendeti za kwanza ili apate kushughulikia. Wakati mwanafunzi ametoka pale, ameenda kwenye bweni kulala, bado kuna yule ambaye anaitwa dorm master ama dorm mistress. Bado ni mwalimu ambaye ako in charge ama anaangazia jinsi ambavyo mwanafunzi anaishi pale kwenye bweni.
Kwenye bweni.
Ukirejea kwenye vyama ambavyo umetaja, vyama vya shule, hasa kile ambacho natumai kinajulikana tena zaidi ni guidance and counseling.
And counseling.
Ule tunasema nimesahau kidogo. Guidance and counseling. Nitakumbuka kidogo kwa Kiswahili tunavyozidi kuendelea. Ni mwalimu ambaye anaelekeza, anapatiana ratiba ya jinsi ambavyo mambo yatashughulikiwa kwenye ule ushauri nasaha, kwenye guidance and counseling. Vyama vingine vyote, uende drama, uende music, uende vyama vya masomo, ni mwalimu. Kwa hivyo tukiendelea kuzungumza, ningependa tuelewe kwamba wakati wewe uko hapa kwenye studio, wakati ndugu yangu ako hapa, umemwachia mtoto yaya, yule ambaye tunamuita ni housekeeper ama house manager. Tulisema hawaitwi maids, wanaitwa house manager. Na umemwachia yule mtoto wako house manager, wewe ukaenda zako, ni kumaanisha kwamba Yale yote maisha ya mtoto wako umemwachia kwenye mikono ya yule. Ni kumaanisha nini ndugu yangu? Kama huyu mwalimu yeye mwenyewe kisaikolojia, kihisia, usalama wake kwanza yeye kama mwalimu haujadhibitiwa, utatumai namna gani ya kwamba yeye aanze kudhibiti usalama wa kisaikolojia na kihisia wa yule mwanafunzi?
Ya yule mwanafunzi itakuwa vipi?
Mfano mzuri ni hizi shule za JSS ambapo tunaona kwamba utapata mwalimu anafunza masomo ambayo hakusoma kwenye chuo kikuu. Ulisomea somo la dini na Kiswahili, lakini unaenda pale unaambiwa kwa sababu unajua kuhesabu 1 2, hebu funza hisabati pale.
Hisabati, yeah.
Kwa hivyo huyu mwalimu moja kwa moja kisaikolojia na kihisia hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Unamtumai namna gani yeye kama mwalimu aende kuhakikisha kwamba hisia na saikolojia yule mtoto ziko sawa? Kuja kwenye shule za sekondari ndugu yangu, walimu ambao wamepatiwa hili jukumu la kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto wetu, je, kisaikolojia na kihisia tuko sawa? La. Kwa sababu gani? Huyu mwalimu kupata hata maswala ya afya, kuenda hospitalini inakuwa ni matatizo makubwa sana, kwa sababu yale marupurupu yao ya afya yalitolewa kwenye payslips. Lakini unapoenda pale hospitalini na wanakuuliza wewe ni mwalimu, bima yako ni gani? Unasema Minet, kwa sababu ndio bima ya mwalimu. Unaambiwa mwalimu, pole, kwa sasa hatuwezi, tafadhali jaribu tena kesho. Huyu mwalimu anaporejea shuleni, unamhitaji aangalie hisia na saikolojia za mwanafunzi namna gani? Huyu ni mwalimu ambaye ameketi kwenye the same job group for 10 to 15 years, hapandi ngazi hata kidogo.
Itakuwa vipi?
Huyu ni mwalimu ndugu yangu ambaye juma lililopita tulipatiwa CBA ambayo ilikuwa ilitiwa sahihi baina ya wale wasimamizi wa mwalimu na tume ya kuajiri walimu, Teacher Service Commission. CBA ambayo haimwangazii mwalimu matakwa yake na kuweka pesa mfukoni. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusema ya kwamba tunapoendelea kuangazia usalama wa mwanafunzi shuleni, nataka tujiulize kama taifa asubuhi ya leo, je, yule ambaye anaangazia, yule ambaye amepewa jukumu, yule ambaye ametwikwa, ako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha mwanafunzi yule hisia na saikolojia ziko sawa, je, hisia zake kama mwalimu kisaikolojia ziko sawa? Haziko sawa kabisa.
Haziko sawa.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kama taifa, na nimeshukuru sana vile ambavyo amesema, tumefika mahali ambapo ni monkey see, monkey do. Kile ambacho kinaendelea, na ile video ambayo ilichezwa nilisikia wanafunzi wakisema tuta retaliate. Tuta retaliate sio msemo ambao unatumika kanisani. Hapana. Kama wewe ni mzalendo ambaye umekuwa ukifuata matukio katika taifa hili, unajua kuretaliate neno hilo limekuwa likitumika wapi? Limekuwa likitumika kwenye streets wakati Gen Z wanaandamana. Kwa hivyo ukipata semi kama hizi zimefika kwenye shule zetu, ni kumaanisha nini? Ya kwamba wakati kuna kule kufeli kwa viongozi wa kitaifa, mambo hayo yanaenda moja kwa moja hadi kwa jamii. Na jamii ni nani? Jamii ni mimi na wewe. Jamii ni wanafunzi wanaangazia yale.
Bila shaka. Pia ningeuliza swali Salim, uhusiano ama ushirikiano baina ya wanafunzi na walimu uko namna gani katika shule zetu?
Ningependa kusema kwamba uhusiano baina ya walimu na wanafunzi kwenye shule zetu ni swali ambalo ni kinzani. Kinzani kwa sababu ndio mahusiano yapo mazuri, lakini vile vile mahusiano haya lazima yanaangaziwa sana. Kwa sababu gani? Hawa ni wanafunzi ambao kuna kile ambacho tunaita usalama wa kimaadili. Sawa sawa? Ya kwamba hawa wanafunzi ni binadamu na wanakosea. Wewe kama mwalimu, kuna vile ambavyo umetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba unamkosoa yule mwanafunzi. Kweli sheria ipo, tumeambiwa kwamba hakuna corporal punishment ambayo inakubalika. Lakini kwa ile hali ya kibinadamu, unaweza kupata umemchuna mtoto kwambia jamani, usifanye hivyo, sio vizuri, haistahili. Kwa hivyo yale mahusiano mara nyingi huwa yanaenda yakibadilika kulingana na kiwango na aina ya wanafunzi ambao unao. Lakini kwa kiasi kikubwa ni kwamba walimu kwenye taifa hili na wote ambao unatagusana nao wamejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba wanawaweka wale wanafunzi karibu. Na unapomweka mwanafunzi karibu ni kumaanisha yale mahusiano basi ni mahusiano ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kujibu tu.
Lakini mbona wanafunzi wengi wanaogopa walimu sana sana?
Asante. Sababu ya kwamba wanaogopa walimu sana, kwa sababu pia umenikumbusha wakati wetu, ni kwa sababu ya huu mtaala ambao tuko nao wa 844. Wajua mtaala wa elimu, ndugu yangu, ni mtaala ambao unamwangazia mwalimu sana. It is teacher centered. It is not student centered. Na ndio maana hujaona maandamano katika shule za JSS. Kwa sababu gani? Wako na muda wa kuandamana saa ngapi? Kwa sababu masomo yote yako student based, student centered. Lakini 844, wote ambao wengi ambao tuko kwenye hiki chumba, tulipitia 844 system. Mahali ambapo mwalimu akikuja darasani, yeye ndiye anasema kwamba fanya hivi na hivi na haulizi swali. Zama zetu zilikuwa mwalimu akisema fanya unasema ndio. Lakini wanafunzi wa sasa ukiwaambia fanya hivi wanakuambia kwa nini? Na ndio maana basi tungependa kwamba huu mtaala wa competence based education upigwe msasa kwa njia ambayo inastahili. Tuwe na ile radhi njema kutoka kwa serikali ya kwamba tuwe na walimu wa kutosha pale katika kiwango cha JSS. Kumbuka mwaka ujao tunapata grade 10 watakuwa wanakuja kwenye shule zetu za senior school. Ushaona ndugu yangu? Kwa hivyo wacha tuwe na ile radhi nzuri kutoka kwa serikali ili huu mtaala wa CBE utakapokuwa unaendelea kufanikishwa, to be implemented, ufanikishwe kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu ni mtaala ambao ndugu yangu ni mzuri, kwa sababu wakati mwingine wote tunajiuliza, ndugu yangu, wewe ni mwanahabari, ndugu yangu ni mwanasaikolojia. Ulichapwa viboko sana na mwalimu wa chemistry ama kemia kwa sababu huko unaelewa moles na nini, lakini unajiuliza ndugu yangu, imekusaidia vipi katika maisha haya ambayo tunaishi? Na hayo ndio baadhi ya maswali ambayo tunajiuliza. Sawa sawa. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba huu mtaala wa CBE ni mtaala ambao ni mwema sana, ni mtaala ambao ni mzuri, lakini tuwe na radhi, tuwe na walimu wa kutosha pale kwa JSS, tuwe na ile tunaita autonomy, kwa sababu wale walimu wa JSS ni walimu ambao wamepata masomo sawia kabisa na wale ambao wanafunza senior school. Mbona wasiwe na uongozi wao tofauti na wale ambao wako kwenye shule za msingi? Ni swali ambalo ukiuliza jibu ni kwamba bado serikali haijaridhia, haijafunguka kuhakikisha kwamba yale maswala ama yale matakwa yanafanikishwa.
Naam, asante sana kwa mchango huo. Alfred, umesikiliza kwa makini hapa Salim akijaribu kuelezea hasa kuhusiana na swala la ushirikiano baina ya mwanafunzi na mzazi. Na ningependa kusikiliza mchango wako kuhusiana na hili. Kitambo kulikuwa na corporal punishment na ikawa imetolewa. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa katika shule zetu?
Mtazamo wangu ni kwamba kwa sababu ya macho yamefunguka ya kila mtu, ya mtoto na pia ya wazazi. Watoto wakati fulani utapata wamefunguka macho zaidi kuliko hata wazazi. So wanapoenda shuleni wanaenda na akili yenye imekomaa na imekomeshwa, imefanywa imekomaa na kusikiza vitu zinazotoka hapa na pale. Kwa hivyo walimu pia wafanywe, wachujwe kuanzia wakiwa college. Personality ya mwalimu ijulikane, anaweza kuistamili personality ya watoto wanaojua ama wajuaji. Kwa sababu ndio tukasema saikolojia ifundishwe tangu darasa za chini, ili walimu wanapokuwa wameingia chuo cha walimu walisoma saikolojia wakajua jinsi ya kurelate.
No.
Ile kitu inasumbua sana Kenya ni hii kitu inaitwa social psychology. Viongozi wengi hawajui. Haujui ya kwamba wewe mwanahabari uko na personality yako. Everyone has his own personality. Personality ndio ina form behaviors za mtu. Ama behaviors zinachangia pia kwa personality, because personality is as a result of nurture and nature. Okay? So nature itapatikana ni kidogo tangu huyu mtoto azaliwe, alikuwa na kwa genes zake. Lakini nurture ni kitu ya muhimu sana, kunurture. Kunurture ni ile kufundisha masomo, vile umesema kanisa, watoto wapelekwe kanisani, watoto wajue kukaa na relatives, yani watu wao wa jamii. Watoto waelewe ya kwamba mwalimu hata kama hana kiatu kizuri, kuna umaskini pia huko na kuna kukosa. But utapata watoto wengine wametoka familia za kimaskini, wamepelekwa shule yenye watoto wanavyo. Sasa hawa watoto hawasikizani kwa sababu huyu mtoto hana na hawa wako nayo. So utapata huyu mtoto atajikwaza, Atajikunja kwa sababu anaonekana is inferior in front of the others. Yeye ni mdogo zaidi unahitaji kiwezo, upande wa pesa hana. Wengine wanaenda kununua breakfast, wanakula vitu vizuri vizuri, yeye hana. Utapata mtoto kama huyu akiitwa na mwalimu anashtuka because he's already psychologically is affected. Utapata mtoto mwingine ametoka kwa familia tajiri ya kwamba hata mwalimu akisema yeye anamwangalia kwa macho, yeye ndiye ana challenge mwalimu, anamwambia, "Teacher, that's not correct." Unaelewa? Because ako na ile confidence, eh? High self esteem. Huyu mwalimu je, anaweza ku manage high self esteem ya watoto wanaotoka kwa familia zenye ziko na wameelewa zaidi ama wako na uwezo zaidi? So hawa walimu wanatakana wapigwe msasa kuanzia training school ile ya walimu. As you are being taught, vile wanapofundishwa, I don't know whether it's pedagogy or andragogy ya kufundisha wanafunzi, pia jambo la social psychology itiliwe mkazo zaidi, ili aweze kusoma saikolojia ya huyu mtoto, ajue huyu mtoto ako vipi, personality yako ni sanguine ama ni choleric ama ni namna gani, na ninaweza kumhandle vipi, kwa sababu sasa ako darasa langu. So walimu wengi wakiona mtoto anamchallenge, hasira inaingia. Hasira ikimwingia, sasa ile hormone ya fight, flight ama freeze inatokezea. Inapotokezea anatoka jasho na ana storm out of the class, anatoka nje ama anapiga mtoto, kwa sababu hiyo kitu ni it's a response to some challenge. Hata wewe pia uko na response. Ukiona mtu amekuja kukuattack, the first thing is defense mechanism. So mwalimu defense mechanism yake ikiwa iko hivyo, hafai kufundisha, lazima apelekwe kwa chuo cha saikolojia ama wawe na psychologist pia wa kudeal na walimu. Msiseme tu psychologist ni kushughulika na wanafunzi peke yake, la, hata walimu wanahitaji counseling, wanahitaji supervision. Nani atalipia hiyo counseling? Serikali iwe na kiti ya kulipia walimu waende counseling. Mimi kama mwanasaikolojia niko na supervisor. Nikikuwa na kesi kama saba pale Karen Hospital nafanya, ama Luton ama Avenue ama Chiromo, kesi 7, 10 ziko naona zinanitatiza akili, ninaenda kwa supervisor, ananifanyia counseling. Mimi kama mwanaume lazima hata nilie, nitoe miwani, nilie, nipanguze machozi, nikitoka hapo niko sawa. Naweza sasa kutana na yes.
Endelea na maisha.
Kwa sababu ukivumilia, wewe mwalimu unafundisha miaka 10, hujawahi enda counseling. Wewe ni pombe, ukitoka kazini unaingia klabuni, kunywa nyumbani, unapigana na mke wako, mzazi wako labda amefariki ama uko na issues za nyumbani. Nani anakufanyia counseling ndio uweze kushughulika na hawa watoto wa watu? So hilo jambo lazima serikali iwekee maanani ya kwamba tunaposema watoto wapelekwe counseling, because huwa anapata barua inasema psychologist so and so, huyu mtoto tunamfukuza, tumemtuma nyumbani aende afanyiwe counseling session 3 ndipo arudi. Hizo session 3 mtoto atapewa ndio, lakini hazitoshi, hazitoshi kabisa. Je, umetuma mtoto kufanyiwa counseling na nyinyi walimu, hata we headmaster ama we principal unafanyiwa counseling ndio ujue ku handle watoto? So, do you have social psychology? Have you studied a bit of child and adolescent psychology? You need to do that. Yeah.
Kuna swala lingine hapa ambalo ningependa kusikiliza kauli yako, tukizingatia shule hii ya Nakuru Girls ambapo wanafunzi walichoma makaratasi ya mtihani.
Yes.
Sijui mtazamo wako ni upi kama mwanasaikolojia kuhusiana na hilo swala?
Ndio. Mtazamo wangu ni kwamba like vile nimesema hapo mwanzo, quality ya psychologist ya kwanza ni listening skills. Hawa watoto ni kama labda hawakuwa wamesikizwa hapo mbele, hawakusikizwa. So walikuwa wamerepress the anger, wamerepress, wamerepress, alafu wakablow. Imefika mwisho na mwisho ni mwisho. Wakalipua, wakasema sasa hizi makaratasi tutazichoma. Sasa kuchoma makaratasi, it is a decision that came up. I have seen even in the examination room, mwanafunzi anasoma swali alielewi, asipoelezwa vizuri hasira inaenda juu, anatupa hiyo makaratasi na ana walk out. Hiyo ni hasira inayotoka kwa jambo la kwamba hawa wanafunzi Hawakuelewa, hawakuongea na mtu ama walijaribu kutoa maoni yao wakapuzwa. Number two,
Kumaanisha pia usimamizi wa shule umefeli.
Yes. Number two, on daily basis watoto hakuna labda mtu anawaongelesha kuhusu hisia zao, wanajihisi vipi na wanafikiria nini. Kwa hivyo muhimu ni kwamba hawa watoto kuwe na system ya kuwaangalia on frequent basis, ni nini wanafikiria, ni nini wanajihisi na tabia zao zinaweza kuwa vipi, kwa sababu vile nimesema mental health is well-being, inaweza saidia binadamu kufikiria vizuri, kujihisi vizuri na kuwa na tabia nzuri. Hiyo ni tabia mbaya ama ni tabia inayotokana kwa hawakusikizwa wakajulikana, ama hawakuhojiwa wakajulikana wanafikiria nini. Hawana uhusiano mzuri labda na walimu. Uhusiano pia ni kitu muhimu, uhusiano walimu na watoto. Walimu mkijiweka mko kwa ivory tower, you are operating kwa nyumba ya juu, nyinyi mnaangalia watoto kule chini. Huko chini kwenye wanafanya hamjui. Hiyo ndio msemo pia inatumika kwa siasa. You must listen to the ground.
Naam.
Lazima usikize ground inasema nini. Ground ya shule ni wanafunzi wenyewe.
Naam. Labda niongeze kidogo.
Eh? Yeah.
Umetaja hoja nzuri.
Ningependa kuongeza tu kidogo kwenye hilo swala la mbona mitihani? Kwa sababu kuna miundo misingi mingi katika mazingira ya shule. Mbona waamue kwenda kwenye chumba cha mitihani wachome huko? Mbona hawakwenda kwenye vyoo, kwenye toilets wachome toilets? Kwa nini? Ni kwa sababu wakati wanafunzi wanapokuja shuleni, tunapofungua muhula kwenye gwaride, the first parade, hata wale mko hapa mkikumbuka, mlikuwa mnaambiwa kwamba muhula huu, kumbuka ya kwamba kile ambacho kimekuleta hapa ni masomo. Kumaanisha kwamba huyu mwanafunzi tayari ushamwekea ya kwamba ni lazima kile ambacho atafanya apite. Na tunawakumbusha ya kwamba kile ambacho utapata utakibeba na utapelekea mzazi.
Mzazi.
Sawa? Kwa sababu kwenye ile video nilisikia kuna msichana pale amesema examination pressure. Na basi hayo basi yanaingilia hapo vizuri tena sana. Ya kwamba kuna mwalimu hapa anamfinya sana huyu mwanafunzi ili apate kuproduce kile ambacho amempatia kutoka darasani. Naye mzazi kwa upande mwingine, naye anamfinya huyu mwanafunzi ya kwamba usiporudi nyumbani na matokeo mazuri hautapata A, B, C, D. Sasa huyu mwanafunzi vile ambavyo ndugu yangu amesema hapa, hana ile nafasi ya kusikilizwa katika ile mambo ya social life ambayo tumeangazia hapa, maswala ya peer pressure, maswala ya kutumia mihadarati. Kwa hivyo ndugu yangu ni kwamba the pressure is there. Na ningependa kurejea tu pale pale. Mbona wanafunzi hawa waseme we are going to retaliate? You only retaliate wakati ambapo kuna jambo umetendewa baya na basi wewe pia ungependa kulitenda baya. Wanafunzi wanajua vizuri kwamba kiungo muhimu sana katika shule ni mtihani. Na kwa hivyo wanajua, naam, endelea tu kutufinya, endelea tu kutuambia hivyo, lakini na sisi pale ambapo tunajua tutagusa muhisi uchungu vibaya sana ni kuhakikisha kwamba hatufanyi mitihani kwa kuchoma. Lakini vile ambavyo tumesema kuna suluhu. Suluhu ni kwamba vile ambavyo ndugu yangu hapa amesema, wanafunzi wanapaswa kusikilizwa. Wanafunzi hawezi kuamka siku moja na watekeleze jambo la kuchoma na kuharibu mali kwenye shule. Kuna zile sababu ambazo zinapelekea, na sio sababu kubwa. Ni mambo tu madogo madogo tu ambayo yanasababisha masuala kama haya, ambayo wanafunzi wenyewe wamesema. Wanafunzi wametaja mambo ya vyakula, wanafunzi wametaja mambo ya entertainment. Mbona mambo haya yasiangaliwe kwenye baadhi ya hizi shule? Na wajua, kumbuka sio shule zote, ni baadhi ya shule ambazo zinatekeleza masuala haya. Asante.
Ningependa pia kufahamu kuhusiana na, kwa sababu katika shule kuna wale viongozi wa wanafunzi, the student leaders ambao wapo, na wanafunzi wenyewe ndio hushiriki katika uchaguzi huu na wanasema this is the person ambaye tunataka kumchagua.
Naam. Naam.
Je, role ya student leaders katika shule imesaidia ama haijasaidia chochote? Kwa sababu swala la wanafunzi kuanzisha vurugu na shule kufungwa imekuwa ikifanyika tangu miaka zilizopita.
Asante sana. Nashukuru sana kwa swali hilo kwa sababu hawa viongozi wa wanafunzi ni kiungo muhimu sana. Kwa sababu wanakuwa daraja baina ya uongozi wa shule na wanafunzi. Na wakati unaona baadhi ya shule ambapo wanafunzi wanafika mahali wanaanza kuharibu mali, Kuharibu miundo misingi kwenye shule ni kumaanisha kwamba ule uongozi wa wanafunzi pia haujasaidia sana. Na ukichunguza hata kwa undani zaidi utapata kwamba wale ambao ni viongozi wa kufanya mambo haya ni hawa tu bado viongozi wa wanafunzi. Kumaanisha nini? Kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba hawa viongozi wa wanafunzi kuna matakwa ambayo wamepeleka pale kwenye usimamizi wa shule lakini hawajasikilizwa. Na ndio maana unaona sasa wanarudi pale kuwaeleza sasa, wajua nini? Mmetutuma vizuri sana, tumefika pale, lakini kuna vile ambavyo hatujasikilizwa. Kwa hivyo ukifanya hata uchunguzi wa ndani zaidi utapata kwamba baadhi, na nasema baadhi ya shule, utapata kwamba hawa viongozi wa wanafunzi bado ndio wanakuwa kwenye mstari wa mbele kuelekeza hasira zao. They project their anger kwa kufanya yale mambo ambayo wanafanya sasa. Kwa sababu gani? Ya kutosikilizwa na usimamizi wa shule. Naam.
Nitapeana practical example nikitumia mifano ya wanafunzi wanaokuja hospitali kutibiwa, wazazi hawajui nini inawasumbua na shule haijui nini inawasumbua. Kulikuwa na msichana amekuja hospitali, amelazwa, tukaanza kutreat kitu inaitwa anxiety and depression. Wakati nilianza kumuhoji, kumuongelesha, aliniambia kwa uwazi, "Daktari, mimi ideal self yangu, yani ningependa kuwa daktari. I would like to be daktari wa watoto. Lakini uwezo wa wazazi wangu na uwezo wa shule hauwezi kunipeleka hapo. Niko form 4, nimefika darasa la 4 tayari. Nafaa kufanya mtihani kwa miezi 3 ijayo, lakini grade yangu ni D." So utapata ideal self ya huyu mtoto, jinsi anataka kuwe daktari, na real self, yani vile yeye mwenyewe yuko, ni D material. Je, hii inaitwa cognitive dissonance. Vitu zinapigana kwa akili ya mtoto. Udaktari na kazi yenye atafanya akipata D. Hiyo itafanya mtu atakuwa mgonjwa.
Kabisa.
Tulimtibu na nikaita wazazi nikawaambia kuna solution tupate, wacha tukae mkutano. Solution ni nini? Tukaanza kupatia mtoto proposals. Ungependa nini ifanyike ndio upate uwe mdaktari? Mtoto aliniambia nataka wazazi waniandikie walimu wa kunisaidia tuition. Nijaribu kwa hii miezi 3. Ikiwa sitapata grade ya kuniwezesha kupata kuwa daktari, mimi niko tayari kurudi mpaka form 2. Mtoto akipeana mawaidha kama hayo, si mnamsikiza?
Naam.
Mtoto alipona within 2 days. Alikuwa amekuja kona ile kitu inaitwa possum, acting possum. Anakaa hata kama amekufa. Saa ingine anapata anaanguka chini, anakuwa na kuzirai. Mtoto ako sawa sasa. Alisikizwa na akaambiwa tutakupatia walimu watakusaidia. Hiyo tu ndio ulikuwa unataka. Hajawahi rudi hospitali tena. Unaelewa? So tunasema watoto kusikizwa. Saa ingine tunapuuza. Parents are so busy, hawasikizi watoto. Shule pia difference ya walimu na wanafunzi pia inaonyesha hakuna bonding mzuri sana. Finally, every school nikienda kutembelea kuuliza kuna matatizo gani, nikiangalia grading yenu, huyu kwa mfano nimetoa mtoto shule kule nyumbani alikuwa namba 4 kwa class.
Naam.
Lakini hiyo darasa nikiangalia history wamewahi pata C plus moja tu. Sasa huyu mtoto wangu ndio namba 4, wanasema he is the best. Akikaa kwa hiyo shule ataenda university kweli? Ilibidi nitoe mtoto nipeleke shule nyingine, amenipatia B plus. Unaelewa? Now ukiuliza hiyo shule matatizo ni nini, wanakuambia matatizo ni funding. Matatizo ni nini?
Funding.
Funding.
Funding. Who is responsible for funding? The government.
The government.
If the government would inject more money in the Ministry of Education, ili kila shule ipate pesa zinazowezesha hawa wanafunzi kufanya photocopy ya papers. Unajua shule kama hiyo walichoma exams. Labda watoto walikuwa wanasema hatuja revise enough, hatuna materials. Labda tunataka tufanyie photocopy past papers. Tuende tu through within one month kabla tujakaa mtihani. Hawakusikizwa. Shule inasema tu hatuna pesa, hatuna pesa. Haya, wameuliza nyumbani tupatie past papers. Wazazi pia hawana. Itakuwaje ufanye mtihani wewe unajua utapata D na wewe unataka kuwa a doctor?
So the only thing is you go on, they decide to go on strike ama wanaamua sasa kuchoma makaratasi ili wasikizwe. Sasa mnangojea mpaka wakati wa mwisho ndio sasa mnasema, "Oh, kumbe this was the case." It's the same thing wanaambia watu. Saidia mtoto akiwa bado ni mdogo katika mambo ya mental health. Kwa mfano, usingoje mpaka mtoto aanze kuokota makaratasi ndio sasa unaenda kulipa mamilioni hospitali kutibiwa, and yet ungeanza mapema huko chini kuangalia kuzuia hiyo problem.
Kutibiwa. Naam.
So Kenyans, we have one problem. Tunangojea mpaka wakati wa mwisho ndio tunachukua solution. Unapata mtu amebeba bili ya milioni 3 kutibu mtoto miezi 3 hospitali ama miezi 2. Hiyo pesa angesave, angeanza na counseling mapema. Counseling, counseling, counseling. You will save a lot of money.
Bila shaka.
Asanteni.
Nitakuwa narejea na swali lingine hasa kuhusiana na ushirikiano baina ya wanafunzi na wazazi.
Yes.
Na iko namna gani hasa kipindi hiki. Lakini kwa sasa wacha tuvuke hadi katika kaunti ya Mombasa tusikilize wazazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusiana na mada hii komavu hapa studioni. Quinto Wafula, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tujuze kwa kina.
Na kujia kutoka kisiwani Mombasa kuweza kuwahusisha wazazi na vile vile walikuwa wanafunzi siku moja wakawa pale shuleni, na huenda wakati ambao walikuwa shuleni changamoto zilijitokeza ambazo sasa hivi bado zinajitokeza katika sekta hii ya elimu hapa nchini Kenya. Nisiongee mengi, nianze labda karibu tu hapa, uanze tu kwa jina, ueleze mtazamaji jina, unaitwa nani?
Kwa majina kwanza naitwa Meshack Owuor Nyongesa. Mimi ni mkazi wa mji wa Mombasa na nimekaa hapa kwa muda kiasi. Naam.
Tuanzie hapa kwamba ni nini kinasababisha tunakuwa na changamoto wanafunzi kufanya migomo, kufika mahali ambapo wanachoma karatasi za mitihani shuleni?
Changamoto ya kwanza, we can talk about capitation. Tukiongelea kuhusu capitation ya shule ndio imekuwa changamoto kuanzia kwa management mpaka kwa wanafunzi. Once ime affect management, then inaenda mpaka kwa watoto. Watoto wako pale shuleni wanahitaji maybe kula na kufacilitatiwa. Pesa za wazazi ambayo tunalipa school fees inakuwa kwamba haitoshi, ndio maana watoto wana retaliate. They have paid the school fees but they are not feeling the school fees that their parents have paid. Why? Because there's no that capitation from the management or the government to the schools to facilitate the students.
Kwa hiyo unahisi kwamba kutokuwa na mazingira bora pale shuleni ndio ambayo inasababisha wanafunzi wanachukua hatua hizo?
Naweza sema hivyo, lakini kwamba tukisema tatizo kubwa ni serikali kuu. Kupitia tatizo kubwa kutoka kwa serikali kuu kupatia fedha wanafunzi ama shule ndio imeleta shida yote hii.
Mbona tunaona hizi changamoto katika shule za bweni na sio shule hizi za day school za wanafunzi za kutwa?
Kwa sababu bweni pale mwanafunzi anahitaji vitu vingi kuliko yule wa kila siku. Wa kila siku anatoka asubuhi akienda shule, jioni akirudi nyumbani maybe anakula chakula cha kutosha ama anapata vitu vya kutosha. Weekend unapata yeye yuko nyumbani siku kama 2, siku 5 ndio yuko shuleni, lakini mwanafunzi ambaye yuko pale shuleni kila siku yuko siku 7 pale shuleni. Tofauti ni kubwa sana. Yeah.
Tumekuwa na changamoto sasa, tuangazie masuala na walimu, ukosefu wa walimu pale shuleni. Labda unahisi kwamba wewe umeshakuwa mwanafunzi siku moja pale, labda wewe kwanza ukiwa shuleni, labda siku ambazo ulikuwa shuleni kulikuwa na changamoto yote ya walimu?
Siku zetu mimi nilitoka high school ama secondary mwaka 2016 na hatukuwahi sikia changamoto hizo. Kwa sababu gani? Capitation was enough. We are talking about capitation. Capitation is the real problem and the real big fish in this house. Once capitation imekuwa ama imeaffectiwa, ikiaffectiwa ndiposa utaona hizi shida zote. Our time, so capitation was enough. That's what I can say. It wasn't much enough, but it was something enough. That's why you see the strikes that were there were different and outside such kind of things we are seeing right now.
Mwisho, ukosefu wa walimu utaathiri vipi masomo katika shule zetu?
Utaathiri kwa sababu unaweza pata mfano mzuri, nitakupatia kama zile stream zetu unavyofahamu zilikuwa stream 4 kama form 4, east, west, north na south. You can see that if there's no enough capitation, mwalimu anakuwa mmoja katika zile stream 4, haezi facilitate wanafunzi ama haezi patiana yale masomo ambayo yanahitajika kwa wanafunzi wote katika zile stream 4. Stream moja iko na wanafunzi karibu 100. Huwezi niambia mwalimu mmoja atafunza wanafunzi 400 kwa pamoja na wote wapate ile like a good substance of nini academic.
Asante sana. Tuweze kusikia vile vile kutoka kwa mmoja kati ya wadau hapo. Anza tu kwa jina, utaambiwa unaitwa nani?
Naam, asante sana. Naitwa Chris Odero, mimi ni mkazi wa Mombasa na pia ninafanya kazi katika hii sekta ya elimu.
Tatizo liko wapi? Wanafunzi tuseme wana retaliate. Tatizo liko wapi?
Naam, kulingana na mimi nikiangalia jinsi maneno yanaendelea katika shule ama shule za upili, utapata kuwa mara mingi ni zile pressure. Kwa mfano lile swala la shule pale Nakuru ambapo wanafunzi walichoma makaratasi ya mtihani, unapata kuwa saa zingine the pressure, examination pressure comes handy na unapata kuna ile unrest. Yeah, so the pressure comes in handy. And then ule mfumo wa uongozi wa hivi vyuo utapata kuwa walimu wengi wako na, they are dictatorial. Yeah, they are not really willing to understand the students, the students' needs and the students what the students really want in regards the academic work. Kwa hivyo utapata mara mingi wanafunzi mara mingi utapata wana retaliate, wanagoma kwa kuwa wana feel tunafinyiliwa, waelewa? Yes.
Tuangazie hili swala sasa la ukosefu wa walimu wa kutosha katika vyuo vyetu. Tatizo liko wapi? Tukasema kwamba masomo ni ya bure, lakini kufikia sasa masomo unapata ni ya bure, lakini walimu hawako shuleni.
Naam, katika swala la ukosefu wa walimu hapa hivi tutalaumu serikali kuu kwa kuwa hata hapa majuzi tumekuwa tukiona migomo ya wale walimu wa JSS, wengine mpaka sasa wana malalamishi, hawajapewa kazi, kwa hivyo walimu wako wengi, walimu wako wengi. Ukiangalia vyuo vikuu vingi vinatoa walimu. Actually, if you look at most of the schools, the school of education in most of these universities are usually the largest. Kwa hivyo unapata kuwa ni hali ya kutogharamika kwa serikali. Serikali haigharamiki katika kuleta ama kupatia hawa walimu kazi, na hii ndio inaleta chanzo kwa kuwa hata walimu wale wenye wako pale hata ile payment na nini hawana. Kwa hivyo hata motisha, unajua mwalimu kama hana motisha hatafanya kazi yake na roho ile yake yote, hata wanafunzi hatafanya kwa kuwa inabidi tu, yeah, na ndio maana unapata kuwa kuna huo ulegevu. Kwa hivyo ukosefu wa walimu ni chanzo kubwa sana na ni shida kubwa sana katika masomo. Kwa kuwa walimu ndio msingi, bila walimu hakuna chochote kinaweza endelea, sio?
Kwa hiyo wito wako kwa Wizara ya Elimu na wadau ni upi?
Kwa Wizara ya Elimu ni kuwa wamakinike katika ile kupeana pesa katika shule na uajiri wa walimu, haswa uajiri wa walimu. Vijana wako wengi, wako huku nje, wame graduate, wana makaratasi yao, School of Education, qualified teachers, but they are unemployed. So we cannot cry about lack of teachers when we have the qualified personnel and the skills set out here. It doesn't make sense. So it's the government to take an initiative to ensure that these teachers are not only taken into these teaching positions, but also paid. You see, it's one thing to take someone in, na tena ni jambo lingine kumlipa. Kwa hivyo wasiwe tu wanawaahidi wanawaahidi. And then swala lingine pia linaleta shida na hii ukosefu wa walimu, tumeweka siasa katika kupatia walimu kazi, waelewa? Tumepata kuwa wanasiasa wanaenda wanagawa zile TSC letters katika zile mabaraza. Unapata wamekutana katika mikutano, unapata mwanasiasa anagawa, zinagawanywa kama nini, kama chochote, kama peremende pale barabarani. Hili ni swala ambalo ni si poa, si mzuri kabisa, na hata inaweka future ya education in Kenya katika hatari, kwa kuwa ukipeana pale hivyo, you don't know the qualification ya hawa watu, because I believe the hiring process has to involve interviews and it's not just about popularism, si ndio? Tusiwe tunapeana kwa mikao baraza pale ndio tupendwe ama tunabadilisha hizo appointments na kura.
Mwisho tunapomalizia, tumekuwa na hili swala la unyanyasaji wa ngono katika shule haswa za wasichana. Swala hili litatuliwe vipi?
Hapa ni sheria ichukue mkondo wake, kwa kuwa sheria tuko na the Sexual Offences Act ambayo iko very strict and ina protect watoto. Mtoto ni nani? Mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Na pia hata hivyo, kwa hiyo Sexual Offences Act tunafaa pia tuangazie, ndio tutapata tunasema mtoto ni yule aliye chini ya miaka 18, lakini kama mtu ako shule ya upili, shule ya primary school, shule ya msingi, haifai kabisa. Tunafaa pia tuangazie hilo. Yeyote aliye mwanafunzi hafai kupatikana ama kuhusishwa katika masuala ya mapenzi. Kwa hivyo serikali ichukue ama sheria ichukue mkondo wake. Wale wanaopatikana na hizo hatia za kuwadhulumu wanafunzi, na sio vijana tu, sio wasichana tu. Najua tumeweka kuwa the sexual offense ni inaathiri wasichana tu. Ya, hata vijana wale vijana jinsia ya kiume, wavulana pia wengi unapata wanadhulumiwa kimapenzi. Kwa hivyo serikali na sheria inafaa ichukue mkondo wake. Wale wanaopatikana na hatia yoyote ya kudhulumu mtoto wachukuliwe hatua jinsi serikali na sheria inasema.
Asante sana.
Asante.
Mwenzangu Paul Kirobi, hayo ndiyo maoni ya wakazi kutoka eneo hili kisiwani Mombasa. Kutoka hapa mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kusemezana pamoja na wakazi na baadhi ya wazazi katika kaunti hiyo. Bila shaka tunarejea hapa studioni nisikilize kauli ya wageni kuhusiana na uhusiano uliopo, na ningependa kusikiliza kutoka kwake Alfred Weku, kisha nitarejea kwake Salim kuhusiana na hili swala la ushirikiano baina ya wanafunzi na wazazi. Katika mtazamo wako, kwa sababu pia wewe ni mzazi na wakati mwingi unashirikiana na wanafunzi pale nyumbani na hata shuleni. Je, unahisi wazazi kwa sasa wana uhusiano uko namna gani baina ya wanafunzi na wazazi?
Ni swali nzuri sana na ningependa kuanza na kusema hivi. Uhusiano kati ya wanafunzi na wazazi ni hiyo tunasema uhusiano kati ya watoto na wazazi. It's like parenting styles. Tukiongea kuhusu aina nne za kulea watoto, hilo pia tunaweka wanafunzi ndani. Kuna aina nne ya kulea watoto. Aina ya kwanza ni authoritarian. Authoritarian ni ile nimesema nimesema, usiposikia toka nenda, ama nikuchape viboko. That is authoritarian. Ile sometimes huwa tunaita Amin Dada kind of leadership kwa watoto. Haifai hiyo. Mtoto anakuwa na trauma. Trauma ni reaction kwa incident imefanyika, imeudhi mtu, lakini haijatolewa. Second, ama aina ingine ya kulea watoto ni uninvolved. Wewe ushughuliki na watoto kabisa, unakuja asubuhi ama unakuja usiku, unalala, watoto washalala. Mambo yao ya shule ushughuliki, uendi hata mikutano za shule. Watoto wanataka sports, daddy, kesho timu yetu inaenda kucheza na Lang'ata Primary School, hauko huko. Mtoto anataka aone mzazi pia anampigia makofi, anashangilia akicheza, wewe hauonekani huko. Ingine ni authoritative. Ni ya kwanza nilisema authoritarian na hii ni authoritative. Authoritative ni ile mnakaa na mtoto, yeye anasema mambo yake unamsikiza, na wewe unamwambia kwenye huwezi akusikize. So una give in kidogo, mtoto ana give in kidogo, na mnakuwa marafiki, mnashake mkono, mnaenda. Alafu hiyo pia inataka uweke kitu inaitwa tough love. Love iko hapo lakini iwe tough. Kwa sababu mtoto unapomchezea akikwambia kila kitu unasema ndio ndio ndio, hiyo sio, hiyo ni love lakini si tough love. Hiyo ni love ya kwamba mtoto sasa ako juu yako, wewe umejifanya mdogo wake ili akupende, na unajipendekeza kwa mtoto. Hiyo haifai, kwa sababu huyu mtoto anahitaji tough love. Katika authoritative parenting style, mtoto akuheshimu nawe uheshimu yenye anasema. Problem huwa inatokezea wapi? Ikiwa wazazi wamegawana, mama ako huku anavuta huku, baba anavuta huku. Sasa ule upendo wa tough love unakosekana. Mzee labda atatupa mkono aseme, nyinyi mnafuata mambo ya mama yenu, haya sawa. Mama naye anasema
Fuata ya baba.
nyinyi mkifuata baba yenu, shauri yenu. Baba, your father is a dog, your father is you, I don't know. Watu wanawake wengi bla bla. Sasa watoto wanasikia hayo maneno wanadharau baba. So hapo hakuna familia, kwa sababu hawa watu wanavutana, badala ya kuketi pamoja msikizane, matatizo yanatokeza wapi, muongee kwa sauti nzuri, kila mtu anaenda juu. Matatizo hayo yalianza vipi? Yalianzia wakati wa kuchaguana. Wakati mlichaguana mke na mme, you are courting. Je, mlienda kwa ushauri, mkaenda through personality zenu, mahali mnaona adjustment inafaa counselor afanye muadjust, mkafundishwa ili mkigrow mgrow pamoja. Utapata bwana ako na PhD, bibi yake ni drop out standard 7. Sababu gani aliolewa standard 7 na mtu amemaliza university? Ni kwa sababu huyu bwana alitaka mwanamke anaweza kumanipulate. Imefika wakati huyu bibi sasa si amekuja town. Amevaa skirt sasa fupi fupi mpaka imefika hapo. Amepaka mdomo. Ameweka vitu, ametoboa masikio mara 20. Pa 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 pa. Hasa huyo mwanamke amegeuka. Alikuwa low background, sasa ukamuinua, amejua mengi, lakini kuna vitu hata sahau. Ataendelea kwenda kwa waganga kwa mfano
Kienyeji.
kienyeji, kwa sababu sasa hii ni kienyeji transformed to broiler.
Yeah.
It doesn't work. It can only work if it is kienyeji imegeuzwa imekuja broiler, sasa iko town, lazima mafundisho yawe mengi. Ama wakati ulimchagua, uchagua mtu mwenye ukigrow na yeye ana grow. Kama ni mtu wa class 7 na wewe uko na PhD, utampeleka college ya kushona sasa. Haya, wewe utakuwa wewe ni professor lakini umeoa mshonaji wa nguo. Unaona pia image yako inakuwa tainted. Unaona sasa hii, ai, wacha nioe bibi mwingine. Unaoa bibi wa pili. Ukioa bibi wa pili, kawaida polygamy hiyo family sasa tena kunakuwa na ile kitu inaitwa enmeshment, kunakuwa na dysfunctionalities. Now the family again is a mess. So authoritative can only work kama mlianza vizuri kuchaguana. Kama ukigrow we mwanaume, wacha mke wako naye agrow, muwe mnasikizana. Na kama uliamua we unataka housewife, yes ni vizuri, lakini itafika wakati utaanza kuona hakufai, kwa sababu sasa huyu unakuja na marafiki zako, unaona aibu and so forth. The last one is permissive parenting style, yenye unaruhusu tu mtoto afanye chenye anataka. Daddy, nataka kuenda ku hang out na marafiki zangu, wataka pesa ngapi? 10,000 unapeana. Permissive. Especially watu wenye wako high flying wanatumia hiyo parenting style. Wanamwaga pesa kwa watoto. Niko na familia hapa Kilimani, walisafiri, they are very flying very high, but watoto wako kwa bangi. Wakija hospitali hata wamechanganya bangi, ukifanya toxicology inaonyesha bangi, inaonyesha cocaine, inaonyesha amphetamine, wanaenda kwa chemist wananunua kwa sababu hauna usimamizi, wazazi hawako. Wewe umeachia maid ndio analea mtoto.
No.
Hebu weka CCTV kwa hiyo nyumba, siku moja uje uangalie yenye maid anafanyana na hao vijana.
Eh?
Vijana wengine wanaingia sasa mambo ya pornography. Wanaingia mambo ya addiction ya mambo fulani. So parenting itafaa tu ikiwa unapatia watoto wako muda, mko pamoja. You must be involved kwa maisha ya watoto. La sivyo utapoteza watoto wako. Yes, unafanya kazi kubwa nje, lakini utapata pesa mingi, lakini utakuwa unalia kila siku. Watoto wangu ni walevi, watoto wangu ni washarati, watoto wangu sijui wamegeuka kuwa badala ya kuwa vijana sasa wamefanywa wasichana. Watoto wangu hawaendi kanisani. Wewe ndio unatakana uwe model. Unaweza role model vipi mtoto uwe kiongozi kielelezi chema na wewe mwenyewe hauko? So hizi parenting styles, tusipoangalia parenting style nzuri na uwe katika maisha ya watoto wako, uhusiano wako na watoto haitakuwako. Jambo la mwisho kabisa, unapokaa hizo miaka mbali na watoto, kuna kitu inaitwa attachment styles.
Naam.
Vile mtoto amekuzoea. Hata mtoto akifika university akifikiria Sparkling moments, anakumbuka vile walienda na dadi kuona wanyama. Hizo vitu mtoto hana hizo memory. Mtoto akimaliza shule asi ataenda na aende kabisa, sababu hamuko attached.
Potee kabisa.
You're not.
It's not attachment style. So hizo attachment styles pia ni muhimu wakati tunapozaa watoto. Mimi ni laiti ningerudi sasa nianze maisha afresh, ningehakikisha kwamba niwe na watoto wangu continuously. Wakihitaji kitu tunakaa tunasema hapa, hii siwezi, hii inaweza. Lakini haidhuru, nilisoma saikolojia, nikishalea watoto tayari huwa na regret, nasema I wish ningerudi kijana kama vile mlivyo, nilee tu watoto wangu sambamba sambamba sambamba. Lakini ile nafasi nimepewa ya kusoma saikolojia, ninasaidia wazazi wengi sana wenye wako chini ya leadership yangu ama management ya saikolojia, wanafurahi. Nikiwatibu hospitali wanapona, wakija kwa kliniki yangu wanashukuru, wanasema watoto wao wameshika laini na hawakuelewa hiyo kukosa uhusiano na watoto ndio ilikuwa inafanya hawa watoto wanakuwa na hasira ya hali ya juu.
Naam.
Ni hayo tu.
Salim, mchango wako sijui ni upi kuhusiana na kile ambacho Alfred ametaja hapa.
Naam. Naam. Nadhani Alfred ameangazia kwa mapana na marefu sana kuhusu mahusiano na sasa yeye amepatiana ule mtazamo wa kisaikolojia, the professional touch. Kwa hivyo mimi nitatoa ule mfano wa halisia, the reality touch, kwa sababu sisi tunatagusana na hawa wanafunzi kila kuchao kwenye shule zetu.
Kila kuchao.
Na utapata kwamba ule uhusiano baina ya wanafunzi na wazazi wao ni uhusiano ambao kuna pengo kubwa sana. Kwa sababu vile ambavyo amesema ni kwamba unapouliza baadhi ya wanafunzi walianza vipi kutumia mihadarati, kwa wanafunzi 10 utapata watano ambao watakwambia, wajua mwalimu, sisi tunapoenda out na wazazi, sisi tunaagiziwa soda, lakini wao wanaagiziwa kinywaji. Na wakati dadi amesonga kidogo kuenda kushika simu, tunakuwa very curious kutaka kujua hiki ambacho baba anatumia nacho ni namna gani. Kwa hivyo utapata kwamba kuna wakati ndugu yangu nilipokuwa darasani lakini ni kitambo kidogo, kwa hivyo wanafunzi hawako shuleni. Nisirudi shuleni waende kuniambia we mwalimu. Utapata kwamba wanafunzi shuleni wanajua aina nyingi za vileo hata kukuzidi wewe mwalimu. Naenda tu shuleni waulize hata wanafunzi wa shule za msingi, waulize mnajua vileo aina gani, watakutajia kuanzia chrome mpaka aina za vileo ambavyo hujui. Kwa hivyo mwanzo unagundua kwamba kile ambacho wazazi wanawaonyesha hawa watoto wanapokuwa nao pale nyumbani huchangia pakubwa sana katika kuwapatia mielekeo na mienendo ambayo haifai, kuelekeza sasa pia wao kisirisiri kuanza kwenda kutumia mihadarati. Maswala ya mavazi kwa mfano, na hasa shule za wasichana, na sio shule yangu tu, lakini shule nyingi sana. Ningependa tufanye utafiti wakati shule zimefungwa. Utapata kwamba wanafunzi wetu wasichana wakati wako pale kwenye stage ama kwenye steni kungojea gari, utapata sketi zao ni fupi sana. Na unajiuliza hizi sketi kweli wanapokuwa shuleni ziko namna hii? Lakini wanakuambia, lakini sasa mwalimu, ninapokuwa nyumbani si mami pia anavalia tu namna hii. Kwanza hata ya mami ni fupi sana hata kuliko hii yangu. Kwa hivyo vile ambavyo unasema ni kwamba mahusiano baina ya wazazi na wanafunzi kuna pengo kubwa sana. Na ndio maana wakati mwingine hata baada ya walimu kujaribu kuwarekebisha wanafunzi kwa njia ambayo ni ya ustaarabu, utapata baadhi ya wazazi, nasema tu baadhi, si wote, wanakuja shuleni kwa vishindo. Anakuuliza, huu unajua vile ambavyo nilipata huyu mtoto? Hapana, kama mtoto ako na shida niambie mimi.
Niambie mimi.
Kwa hivyo unapata kwamba vile ambavyo tulikuwa tumeelezwa na ndugu yangu hapa kwamba kuna lile pengo ya kwamba mzazi amejidetach kabisa kutokana na yale maelekezo na mienendo ya yule mwanafunzi ambaye ako pale shuleni, ndugu yangu. Naam.
Na kuna swala ambalo umetaja hapo hasa kuhusiana na mavazi ambayo wanafunzi hasa wa kike wanavalia, na ningekuelekeza tu kwa hili swali kuhusiana na katika shule ya Kaplong ambayo inapatikana maeneo ya Bomet, kulikuwa na lalama kuhusiana na sexual harassment ambayo imekuwa ni madai tu kuhusiana na sexual harassment.
Naam. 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 Naam.
Sijui kama katika shule yenu mmewahi kushuhudia hili mahusiano baina ya walimu tuseme na wanafunzi wa kike, na inaweza kusuluhishwa namna gani kusonga mbele?
Naam. Naam. Ningependa kusema kwamba Sexual harassment ni jambo ambalo lipo, hata tumeona kwenye mitandao mainstream media. Na ningependa kusema kwamba kuna baadhi ya walimu wale ambao ni wachache ambao kwa njia moja ama nyingine wanajipata katika ile hali ya kwamba wanafanya mambo ambayo hayastahili. Lakini tulipokuwa kwenye kipindi kifupi, ndugu yangu pale kutoka Mombasa amesema kuna ile Sexual Offense Act ambayo inamlinda yule mtoto. Jambo la muhimu pakubwa sana ni kwamba ni vyema uchunguzi na upelelezi ufanywe ili kutathmini ukweli wa yale madai. Na kwa kweli kama mwalimu anapatikana katika ile sehemu ambayo kweli si nzuri ama haifai, basi sheria na ichukue ule mkondo wake. Lakini pia kwa sehemu kidogo ni vyema pia, na nilisikia mmoja akisema pale ya kwamba wakati mwingine tunaweza kuwalaumu walimu kwa asilimia kubwa kweli kweli. Ningependa nikurudishe kidogo tu pale ambapo kitambo kidogo tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala ya my dress, my dress, my choice.
Yeah, my choice.
Ya kwamba hata kama ndio wewe uko na uhuru wa kuvalia utakavyo, lakini kuna kile ambacho kinaitwa modesty. Ndugu yangu hapa hata kama amesema amepita umri wetu. Sasa hivi dada apite hapa na sketi fupi kabisa, kuna uwezekano ya kwamba macho hayana nini?
Na pazia.
Hayana pazia. Kuna ule uwezekano. Na ndio maana unapata kwamba usimamizi wa shule unahakikisha kwamba kuna mikakati kabambe ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba ule uhusiano baina ya mwalimu na mwanafunzi hasa jinsia tofauti unakabidhiwa kwa njia ambayo inastahili. Kuelekea mbele, ningependa kusema hivi ya kwamba inapaswa tuwe na makongamano ya mara kwa mara kuwaelimisha na kuwahamasisha walimu, hasa wale ambao wanaingia kwenye ufunzaji hivi karibuni. Tayari kuna mpango ambao unaitwa TMEC, Teacher Mentorship Program, ya kwamba kuna wale walimu ambao wamekuja wageni na kuna wale ambao wameketi kwenye shule kwa muda mrefu. Kwa hivyo wanachukua ile nafasi ya kujaribu kuwaelekeza wenzao, kuambia kwamba mfanye hivi na mkifanya hivi haya yataendelea. Lakini hiyo haitoshi. Inapaswa tuwe na kile kwa kimombo wanaita refresher courses, refresher seminars, refresher workshops, ili katika kila gatuzi ndogo, every sub county. Na vile ambavyo ulisema ndugu yangu kwamba ni jambo ambalo serikali inafaa ichukulie kwa itilie maanani. Kila sub county gatuzi ndogo inapaswa angalau kwa mwaka kunakuwa na makongamano angalau moja ama mawili kuwahamasisha walimu, kuwaelekeza walimu, kuwafunza walimu ya kwamba utakapokuwa unajihusisha na swala kama hili, adhabu zake ni kama hizi. Ni vile ambavyo hata wanafunzi ambao wanachoma shule. Uliona DCI juzi, niliona ndio asubuhi kwenye mtandao wa Twitter, wametoa onyo kali ya kwamba wale wanafunzi ambao watakuwa wamepatikana na kuna idhibati kamili ya kwamba walishiriki katika kuchoma mali ya shule, ya kwamba watakuwa blacklisted. Hata wakimaliza shule kupata kazi itakuwa ni vigumu, itakuwa ni tatizo kubwa sana.
Ngumu.
Kwa hivyo kujibu swali lako ndugu yangu ni kwamba masuala hayo yapo japo kwa asilimia ndogo kabisa. Lakini unapoangalia kwa shule kama hiyo, ndio swala hilo linaweza kuwa, lakini tena ukiangalia kwa undani kuna mambo mengi ambayo yanapelekea wale wanafunzi wote kuja pamoja na kusema sasa tosha, lazima tuchome mitihani ili nyinyi kama walimu muguswe, ili kama nyinyi wazazi muguswe, ili mpate kutusikiliza. Asante sana ndugu yangu.
Alfred, sijui kama una chochote cha kuongezea kwa kile ambacho mwalimu Salim ametaja hapo kuhusiana na sexual harassment. Ametaja kwamba ni swala ambalo linaripotiwa si mara nyingi.
Naam.
Sijui kama una mtazamo tofauti ama umewahi kusikia sehemu yote.
Yeah. Hilo ni swala nzuri la kuongelea kwa sababu unapopeleka mtoto wako shuleni, haja ni asome, amalize, aende university, apate kazi, ajisimamie mwenyewe. Unapopata mzazi analalamika kwamba mtoto wake alikuwa harassed sexually, hiyo information imetoka vipi na shule inachukulia vipi? Jambo kama hilo si nzuri. Hivyo ndio nilisema kuwe na program ya kuhoji hawa walimu kabla hawajaingia chuo cha kujifunza kufundisha. Huwa wamechujwa kulingana na historia ya huyo mwalimu ama mwalimu atakapokuwa mwalimu. Kwa mfano, kuna jambo la psychosexual stages of a human being. Let me just start with that one. According to Sigmund Freud, psychosexual stages ndio inatusaidia kupick Tabia za binadamu kimaumbile ya mke na mme vile watakuwa wakitakikana, waki attract one another. Sexual matters inaanzia kwa mdomo, tunaita oral. Mtoto anaponyonya vitu, anafanya nini, anataka kushika mawe akiweka ndani, inalingana na vile unamhandle. Ukimhandle virough, atakupiga vita, atakushinda na ataendelea na hiyo tabia mpaka akikuwa mkubwa. Sisemi wewe una hiyo tabia because nimeona unakula kalamu tayari. Utapata hata shuleni. Utapata shuleni anakula kalamu. Utapata ni mtoto wa kunywa pombe, atavuta sigara. Sasa anataka kuweka kila kitu mdomoni. Kuna kitu inaitwa fixation. Alikwama hapo. Fixed there. Tukija kwa stage ya pili ni anal, huko chini. Wakati mtoto potty training and so forth. Mtoto asipohandliwa vizuri, labda apigwe na maid wakati anaenda choo kubwa. Because wakati anaenda choo ndio anasikia raha yake, yani ni kama ako na bibi ama ako na bwana. Wakati asipoanduliwa vizuri na akwame katika either retention, amepigwa, amerudisha hicho kinyesi ndani. Mtapigana vita siku mbili hata haendi choo, amekasirika, ameshikilia. Hiyo mtoto atasoma, atafika hata university, ata retain tu vitu. Hata kununua soda kununulia mtu ni ngumu. Hao ndio unasikia wanakuwa narcissists. You know we have narcissists men and women. Kuna wanawake wachoyo walikuwa fixated katika anal stage, kazi yake ni kuretain, retain. Ama ikiwa aliachiliwa anamwaga mwaga tu takataka kila mahali. Inaitwa expulsive. Yeye sasa ni kupeana tu. Atakuwa anapeana vitu hata kwa barabara. Anavaa kaskati mpaka hapa.
Nini ambayo inasababisha hiyo mtu kukua narcissist?
Narcissist inalingana na vile mtu amelelewa, mazingira yake. Tuseme mtu mwenye amelelewa na grandmother. Kazi yake ilikuwa ni kuomba, hey, nisaidie watoto wangu watalala njaa, hey, nisaidie. Hiyo ni mtu wa you are dependent. That child will also be a dependent. Hata apate masters, aende apate PhD. Usikie ni lecturer wapi. Na alilelewa na grandmother. They will never be willing to give. They become narcissists. Because sasa alilelewa katika hali mazingira ya magumu. Na yeye pia anataka kurevenge, anataka pia watu wengine wasuffer. Akioa bibi atammanipulate, atamnunulia kitu mzuri at the beginning. Bibi akishaingia sasa katika hiyo maisha yake, sasa ni punishment. Bibi akisuffer ndio anafurahi. Unaelewa? Vile alilelewa.
Naam.
Either grandmother ama grandfather, ama alilelewa na stepmother, ama mamake alikuwa dependent pia. If the mother was raised in a dependent family, pia it becomes generational. It is generation to generation. So inahitaji psychotherapy kutoa ile narcissism. Na narcissist, the best thing ni kumconfront. Akuconfrontia, amwambie this is narcissism. Kwa sababu kitu ya kwanza, you are a manipulator. Yaani wewe ni mtu wa kujaribu kuingiza mtu box ili umpunish. Number two, wewe ni mtu wa kujionyesha. Wewe hauna mshahara kubwa, lakini unaenda ununua gari ya Hilux V8. Unaomba pesa ununue V8, at least ukishuka hivi uonekane inatetemeka. Na umechukua loan, unaelewa?
Naam.
That is a narcissist. Jambo lingine ni mtu mwenye anataka ni mchoyo, hataki kushare. Akikupatia kitu yake atahakikisha lazima ulipe mara 10. You must suffer. So narcissism inatokana na ulezi, vile alilelewa. Yeah, it's environmental and a bit of genetic. Inakuanga pia kwa familia. Familia ya kuombaomba. Kwa mfano ukichukua hao watoto wa streets na uende usomeshe upeleke mpaka University of Nairobi, sorry, University of Nairobi, no, the University of Nairobi. Asome kabisa, na mamake alikuwa pale kwa bridge between the University of Nairobi and town. Huyo mtoto atakuwa wa kuombaomba. Hata mkiwa mko kwa sherehe mnakula, si yeye ako na PhD? Atataka ile chakula yako ile nzuri, yeye ndio akule, si wewe. They remain the same. Mkiwa mko golf club, nyinyi mnanunua vinywaji, mnanunua chakula, you offer because it reaches a time ni wakati wa kushare na watu. Kama mimi sasa ni wakati wangu wa kushare, to give back to the society. Because nilifanya kazi na bado ninafanya. So tukiwa pamoja, mimi ndio nitamnunulia, sio ati nyinyi mnunulie. I'm older than you. But if I was a narcissist, siwezi fanya jambo kama hilo. Nabaki tu mkono wangu nimekunja. Nataka ni amass, ni amass. By the time I die, hizo vitu zangu pia zitaharibika because sijashare na watu. Yeah.
Hili swala la sexual harassment katika shule itasuluhishwa namna gani?
Yes.
Sababu
Jambo la sexual harassment litasuluhishwa tu na kuhoji walimu Wakati wa training schools, when they are still in the, before they are picked to go and teach, lazima wapelekwe through vigorous psychotherapy sessions. Number two, wapewe masomo ya saikolojia ya kuonyesha kwamba tamaa ni mbaya, because sexual harassment iko premised katika personality. Kwa mfano, personality iko na misingi tatu. Ya kwanza ni id yenye iko responsible na gratification, tamaa. Unaona kama mtoto kama mtu kamekula vizuri, sasa unaanza tu kutamani, unatoka mate. Hiyo ni your id, ile self gratification haijafanyiwa kazi na hizi zingine nitataja. Ya pili ni ego. Hiyo ni part of the blocks of personality. Ego sasa ndio prefect. Huyo ni mtoto, inakwambia huyo ni mtoto wa mtu, usimwangalie hivyo kwa sababu wako watu wakimwangalia utaonaje. Ya tatu ni super ego. Super ego ni katika personality kitengo cha area yenye unatakana ujue maadili, morals. Watu wanaishi vipi? Usione tu kila msichana unamezea mate. Wewe you are immoral. Inamaanisha wazazi hawakufundisha wakati wa upbringing, wakakuambia tosheka na kidogo. Chakula iko fridge, usimalizie ndugu yako. Lakini kama id iko juu ile ya tamaa, utamaliza hiyo chakula, utasahau ndugu zako. So hii ni mambo ya mafundisho. Sexual harassment itasimamishwa tu shule, first of all by punishment. Wenye walipita hizo shule za kusoma kuwa walimu bila kupitia counseling ama bila kujifunza psychology wapanishiwe mara moja. Ukipatikana na kuna evidence, you should be sacked. No compromise. Futwa kazi, enda tafuta kazi ingine, wewe hufai kuwa mwalimu. Number 2 ni ile nimesema tu ya kwanza, training, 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 upbringing. And then kitu ingine haiko ndani ya watu maadili ni spirituality. Wewe huwezi fanya mambo kama hayo, na Biblia inasema usidhuru mwenzako ama usitamani kitu ya mwenzako. Huyu ni mtoto mdogo. Morals zimebeba vitu nyingi. Biblia iko ndani ama Quran iko na sheria iko hapo ndani. Why do we have the justice system? It's because of morals. Ukifanya makosa uchapwe. Alafu kuna embarrassment ya nyumbani kwenu. Wewe uoni ukifanya sexual harassment na mtoto wa shule, ukifutwa kazi, image yako itakuwaje kwa familia yenu? Alifutwa kazi kwa sababu alilala na mtoto wa shule. So hizi vitu vitatu zinatakana watu wajue. Morals za nyumbani, number 2, kanisa ama msikiti ama maadili ya Mwenyezi Mungu. Number 3, hizo sheria. Uogope sheria, nikifanya hivi nitafutwa kazi.
Itakuwa na adhabu kali.
Yes.
Naam, ningependa kusikiliza kauli za mwisho mwisho kwa sababu muda umekimbia. Naona ni saa 6:44. Kauli za mwisho mwisho kusonga mbele, Salim, suluhisho kutokana na matatizo haya ambayo yametokea itakuwa ni gani?
Asante sana ndugu yangu. Kwa hivyo kauli yangu ya mwisho ingekuwa tu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, tumekubaliana sote na hata wale ambao wamezungumza pale ni kwamba wacha wanafunzi wasikilizwe. Kitambo kidogo, kama sijui kama utakumbuka, kulikuwa na kile kilichokuwa kinaitwa barazas, ya kwamba wanafunzi wanakuja wanaketi pamoja na walimu na usimamizi wa shule wanapata kuzungumza. Isiwe tu ni baraza la viongozi wa wanafunzi na usimamizi wa shule. Wacha wanafunzi waitwe kwenye gwaride, wanafunzi wote waketi chini, wainue mkono, waseme, wazungumze. Kwa njia kama hiyo utapata kwamba yale matakwa, shida za watoto zinawafikia usimamizi wa shule. Jambo la pili la kwa haraka.
Lakini kuna zile box ambazo huwa zinawekwa pale
Naam. Pia hizo ni jambo la muhimu sana ya kwamba zinaitwa suggestion boxes. Utapata kwamba shule nyingi zile suggestion box ni mifano, hazitumiki kwa njia ambayo inastahili.
hazitumiki.
Lakini nashukuru sana kwetu Kaharo Girls, huwa tunazifungua na tunasoma yale ambayo wanafunzi wameandika. Jambo la mwisho ningependa kumalizia kwa sababu ya muda ni kwamba yule ambaye anaketi na mwanafunzi sana kwa muda mrefu shuleni ni mwalimu. Kumaanisha kwamba vile ambavyo ndugu yangu amesema, wale walimu ambao wanaingia wanahitaji psychotherapy sessions, ni kwamba sisi tayari tuko ndani. Kwa sababu hatukupata hizo psychotherapy sessions, tutafanya namna gani ndugu yangu? Inapaswa basi serikali tuangazie ili tupate zile pesa, kwa sababu nikienda kwa kliniki ya ndugu yangu hapa lazima nitoe hela kidogo ili ni attend hizo sessions. Na basi inanisukuma kwa nini? Ya kwamba wakati mwalimu anafinyiliwa, basi zile hasira atapeleka wapi? Kwa yule mwanafunzi. Matakwa ya mwalimu yasiposhughulikiwa vizuri, atayapeleka pale. Na ndio maana sasa kwa mitandao Wanafanya mizaha kwa mwalimu. Hasa wale ambao wako grade ya C3. Wameongezewa kwa mkataba ambao uliletwa Ijumaa shilingi 1027. Wanasema walimu wa C3 mmepatiwa 1027 shillings. Angalau mko na ya kutoa. Kwa hivyo wanatufanyia mzaha kwa sababu hakuna ile monetary value ambayo mwalimu amepata. Jambo la pili, tangu mwaka wa 2017, 2017, kile tunaita commuter allowance na house allowance ya mwalimu imesalia kuwa pale pale. Kwa hivyo unajiuliza, kama mimi kwa mfano kutoka Maragua mahali naishi mpaka Kaharo mahali nafunza, 2017 I was paying 50 shillings, nilikuwa nalipa shilingi 50. Saa hii ninalipa shilingi 200.
Saizi imepanda.
Nyumba ambayo nilikuwa nimekodisha 2017 kwa shilingi 5,000, sasa unalipa shilingi 10,000. Lakini bado ule mshahara ambao unapatiwa na serikali umesalia kuwa pale pale.
Bado ni kidogo.
Sasa ndugu yangu, huyu mwalimu hata ukimwambia aende shuleni alinde watoto vile inastahili, ataweza namna gani?
Itakuwa ngumu.
Wakati afya inakuwa ni ngumu. Mwalimu huyu amesalia katika ile grade hasa walimu wa diploma ambao wanaajiriwa na C1, akiingia C2 anapigiliwa msumari pa, anaishi hapo miaka yote. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba wacha serikali imwangazie mwalimu na vyama vyetu ambavyo vinasimamia walimu wasiwe ni wenye kukubali mambo haraka haraka. Mimi kama mwalimu nawaonea gere sana hao wasimamizi wa wauguzi. Yaani kwamba wanawatetea wale ambao wamewachagua kwa njia ambayo inastahili. Nikimalizia kabisa ndugu yangu, niliona juzi wakisema kwamba walipoingia pale kwenye meza na tume ya kuajiri walimu, eti waliambiwa it's either you sign or you leave. You have an option. You can walk out. Ukuje kwa walimu useme kile ambacho tumepatiwa hakitusaidii sisi kama walimu.
Hakitusaidii kama walimu.
Lakini wakati mnakuja mnasema sisi tulikubaliana kwa sababu sasa hakukuwa na jambo lingine la kufanya, ni kuonyesha kwamba kuna upungufu katika uongozi kutoka pale juu mpaka chini na usaliti mkubwa sana.
Na usaliti.
Nashukuru.
Acha nisikilize kwake Alfred kwa dakika 2 tu.
Dakika 2. Asante sana. Katika kumalizia, inasemekana kumalizia ndio umuhimu kuliko kuanza. Nataka kumalizia na mambo matatu. Jambo la kwanza, ningependa serikali iweke mwanasaikolojia kila idara ya serikali, kuanzia shule, mwanasaikolojia mwenye atakuwa pale asiingie darasa kufundisha watoto.
Naam.
Akuwe kazi yake ni psychology ama counseling peke yake. Kila idara, na nikisema kila idara naanza na State House. State House kwenyewe kuwe na presidential advisor ambaye ni psychologist. Anamwambia kwamba body language yako ikienda hivi, pia Kenya pia inaenda hivi. Awe pia saikolojia, mwanasaikolojia kusaidia pia hata ministers ama the CSS, directors of departments, mpaka tukuje katika parliament kuwe na advisor wa wale MPs wenye anawaambia behavior kama hivi, kama kugonga meza, kama kupiga, kusema oh, I am sijui what, I am a spoiled boy or a spoiled matusi.
CS. Matusi.
Unafundisha nini wanafunzi? Unafundisha nini watoto? Unafundisha nini Gen Z? Lugha tunayotumia parliament iwe ni lugha ya kujenga tabia za Wakenya. Nikimalizia, ningependa pia mambo ya harassment. Wazazi wafundishe watoto wao kuvaa vizuri, isiwe ndio sababu ya kwamba mtoto alivaa kanguo kafupi ndio aka-attract mwalimu wakati alikuwa amekutana naye huko nje. Because part of sexual harassment inafanyika watoto wakishafunga shule. Because hakuna vile mwalimu atapata mwanafunzi pale shule unless mwanafunzi ameruhusiwa kwenda kwa nyumba ya mwalimu. Wanapatana kule nje. Fundisheni watoto wavae vizuri wakiwa katika holidays. Fundisheni watoto wenu tabia nzuri na muwe models wazuri nyinyi wazazi, baba na mama, you are the right models for this child. Ambia mwalimu, mtoto mwalimu akikuguza, report. Na nyinyi principals wa shule, wakati mnapopata ripoti ya kwamba mwalimu ana tabia ya kutongoza tusichana, mbona msimpatie warning? Number one. Number two, akiendelea hivyo, report huyu mwalimu ashtakiwe, because when you do such an act with an under 18, you are supposed to be jailed.
Naam. Bila shaka.
Yeah.
Naam.
Jambo la mwisho ni wanafunzi wanakopi hizi vitu kulingana na zenye wanaona kwa barabara. Huku barabarani Watu wa Kenya pia wakuwe na tabia nzuri wakati wanapotembea, wajue ni modeling, especially politicians. When you go to the streets like it used to be before, now you have left it, mumeachia Gen Z. Hawa Gen Z ni nini inawasumbua? Hawasikizwi.
Naam.
Tafadhali sikizeni hawa ma Gen Z. Na inaanzia wapi? Gen Z wanalalamika hawana kazi.
Naam, kuna maswala mengi tu.
Kazi zilienda wapi? Kazi.
Naam.
We have universities churning out graduates. Wataenda wapi? Kama investors wengi wanatoroka kwa sababu taxation iko very high.
Naam.
Kila kitu inaanzia kwa pesa, pesa.
Naam, asante sana Alfred Weku, mwanasaikolojia, asante sana kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa hapa kwenye studio za TV47, na asante sana Salim Suleiman, mwalimu katika shule ya Kaharo Girls.
Yes.
Asanteni sana kwa kufika kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana.
Bila shaka mtazamaji, popote pale ulipo, ndio kauli ya wageni ambao wametoa hapa studioni kuhusiana na mkondo ambao taifa unafaa kuchukua hasa katika sekta ya elimu. Kufikia hapo mie sina la ziada, na arifu muda wangu umekimbia sana hapa studioni. Dakika 52 imekatika baada ya saa 6, saa 7 kamili nitakuwa na kupasha taarifa za habari. Shukrani za dhati, nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi.